Kwa majina naitwa Mwalimu Dickson Julius Masatu, ni mwalimu wa Physics na Chemistry katika shule ya sekondari ya Viwandani iliyopo hapa Dodoma. Binafsi ninamshukuru waziri wetu wa madini na mbunge wa jimbo la Dodoma kwa fursa hii na zawadi hii ya kompyuta na maabara ya kompyuta ambayo ametupatia siku ya leo, kwani ni zawadi ambayo itatusaidia sisi kama walimu na wanafunzi kwa ujumla katika kuendeleza shughuli ya elimu na ufanisi bora katika elimu yetu ya hapa shuleni. Mimi kama mwalimu ninatoa rai moja ya kwamba matumizi ya kompyuta ni miongoni mwa teknolojia, kwa maana tunapozungumzia kompyuta tunaongelea teknolojia kubwa kwa ujumla ambayo inaiongoza dunia kwa sasa. Matumizi ya kompyuta ni sehemu mojawapo ambayo inaweza kutusaidia sisi kama walimu kufikisha ujumbe na kufikisha uwezo kwa wanafunzi kuweza kujifunza kwa vitendo zaidi. Kwani tunapoongelea kompyuta tunaongelea juu ya swala la wanafunzi kuweza kujifunza kwa vitendo zaidi. Kwa mfano, mimi kama mwalimu wa physics ninafundisha, labda niko kwenye topic fulani, kwa mfano topic ya form 4 electromagnetism. Ninapomfundisha mwanafunzi kwa kawaida anaweza asinielewe, lakini ninapomfundisha kwa kupitia kompyuta ataona namna ambavyo umeme kweli unaweza kuzalishwa kupitia labda sumaku na kadhalika, hivyo atakuwa amejifunza kwa vitendo zaidi. Lakini pia mbali na hapo, kompyuta zinatusaidia sisi kama walimu kuweza kufikisha masomo kwa wanafunzi wetu kwa uharaka zaidi, kwani sasa hivi shule inaweza isiwe na walimu wa kutosha, lakini kupitia kompyuta mwanafunzi anaweza kupata masomo mbalimbali katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kuna walimu wengine, walimu mbalimbali katika sehemu mbalimbali wanaotoa mafunzo yao wanayarusha mtandaoni. Kwani kwa hiyo mwanafunzi anaweza akapata masomo hayo na kuweza kujifunza hata kama walimu ni wachache katika shule hiyo. Hivyo mwisho, kwa kumalizia, ni kwamba matumizi ya kompyuta sasa kwa vijana yamekuwa na changamoto mbalimbali, kwani wanafunzi wamekuwa wakitumia kompyuta wakati mwingine kwa matumizi sahihi kama nilivyoongelea mwanzo, lakini pia kwa matumizi ambayo sio sahihi. Hivyo kwa kulitambua hilo, sisi kama walimu tutaweka mikakati ambayo itasaidia kuwaongoza wanafunzi wetu katika matumizi sahihi ya kompyuta ambayo yatawasaidia wao kupata kile kitu ambacho kinatarajiwa kukipata katika kompyuta zao, kwani tukiwaacha hivi wanaweza akajikuta wanavuka mipaka na kuingia katika matumizi ambayo sio sahihi yakawaharibu wao pamoja na taaluma yao katika masomo. Lakini mwisho nipende kumshukuru waziri wetu na mbunge wetu kwa jambo hili kubwa. Tunamwahidi sisi kama walimu tutakuwa naye bega kwa bega kuhakikisha matumizi ya kompyuta yanakuwa mazuri na kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu katika kusoma kwa vitendo, kujifunza na kuweza kupata masomo mbalimbali katika kompyuta, na jambo ambalo litawasaidia wao kuweza kufanikiwa katika masomo yao na katika elimu yao kwa ujumla.